يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد.
Kwa mara nyingine tena na kwa mara ya mwisho nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Afrika TV, kama ndio kwanza unafungulia television yako. Kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na leo tunaliangazia kundi la wazazi, ni njia gani ambazo mtu akizifanya anaweza kufikia kuwatendea wema wazazi wawili. Studioni naye Fadhila Sheikh Muharram Idris Mwaita. Kwa pamoja biidhnillah ndio tunaleta kipindi hiki.
Naam.
Sheikh, karibu baada ya mapumziko mafupi.
Asante sana.
Bado tunaangalia zile njia ambazo zinaweza zikamsaidia mtu kuweza kufikia kuwatendea wema wazazi wawili.
Naam.
Naam, tuendelee na njia nyingine. Unaona kuna njia gani nyingine ambayo mtu aweza kaifanya ikamsaidia?
Kuna jambo la ziara hasa kwa watoto ambao wanaishi mbali na wazazi wao. Natakiwa mtu ajitahidi kadiri anavyoweza ziara zake kwa wazazi wake ziwe nyingi kulingana na uwezo na uwezekano uliopo. Yaani kama unaishi na wazazi wako pengine mji mmoja, basi jitahidi angalau kila siku unawazuru. Kama labda ni mko miji miwili tofauti tofauti, basi jipangie ratiba ya kuwazuru wazazi wako mpaka wazazi wahisi kwamba wako karibu na wewe, ili kujua mambo yao, kujua nini. Lakini mtoto kuishi na wazazi wako wako mbali na wewe, unakaa mwaka mzima na wala hauko pengine nje ya nchi, pengine unapata tabu, ni si rahisi kwenda. Yaani mtu pengine mko Mombasa pale pale Mombasa hapo hapo, yuko Kibokoni, mmoja yuko sijui wapi, unashindwa kwenda kumsalimia babako na mamako, unakaa siku tatu nne hujajua kwamba wazazi wako wamelalaje, wanaamkaje. Kwa hiyo moja katika mambo muhimu sana ni ziara kwa wazazi. Jitahidi, yani kama uko nao karibu wazazi, kama utashindwa kwa siku kwenda zaidi ya mara moja, basi hakikisha kwamba angalau kila siku unakwenda. Yani kabisa ijulikane kwamba kila siku unaenda kuwazuru wazazi wako.
Okay. Labda kwa kutokana na hizi ziara, inawezekana labda kule kuwazuru mara kwa mara na wao nikagundua kuwa wazazi ni jambo ambalo linawapa dhiki. Naweza labda nikaibadilisha ile ziara, maanake kuna wazazi wengine wanaona kwamba labda ana mambo yao binafsi. Sasa kila siku ile kwenda unawapa shughuli nyingine kidogo ya moyo, hawako vizuri Sheikh.
Kuna mambo mengine Bwana Abdallah, yani kuyaangalia inabidi tuyaangalie kwa mtazamo wa kidini zaidi. Lakini tukitazama kwa mtazamo labda ya kimila au ya hali ya mtu, wakati mwingine inaweza ikawa, inawezekana mzazi pengine mtoto wake msimamo wake labda wa kidini kama hivi tulivyozungumza, msimamo wako wa kidini uko tofauti na mzazi, kwamba wewe msimamo wako pengine umekaa vizuri zaidi, mzazi ana vurugu vurugu zake ambazo zinakwenda kinyume, hapendi wewe kwenda mara kwa mara kuziona.
Mara kwa mara nyumbani.
Hili jambo haliwezi kukuzuia kumzuru mzazi wako. Lakini ikitokea kwamba yani sijui ni jamii ya vipi kwamba mtu ukimzuru anakasirika mzazi, yani hiyo labda ikitokea kwamba kuna desturi kama hiyo.
Ndo hichi ambacho umekigusia sasa hivi Sheikh. Kwamba inawezekana kwamba ndio hivyo, wewe ni ule msimamo wako Mwenyezi Mungu amekuongoza vizuri, lakini mzazi hajanyooka. Kwa hiyo ina maana unapokwenda nyumbani kwake tayari umemfanya kuna mambo mengine yanasimama, yani anashindwa kuyatekeleza kwa sababu yupo huyu kijana na matatizo sana. Yani sasa anachukia, aweza kuambia baba usije sije sana, angalau wiki hivi mwezi ndio uje unitembelee, kwani kila siku.
Mwambie baba, huu ni wajibu wangu mimi kuja kukuona wewe, siwezi nikakaa siku nzima baba bila kukuona. Yache mambo mengine yasimame, Sheikh Abdallah. Kama yani wewe ni kheri, ukifika wewe kuna mambo mengine ambayo si yanasimama, nenda kila siku. Yani kuna vitu vingine si ndio hiyo kwamba usiwatii wazazi katika yale mambo ambayo wanakutaka uyafanye ambayo ni nje ya utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini sasa hii haingii kwamba nimewaudhi wazazi, maanake ukishafika mtu atakauze ugoro wake pale, atakauze nini miraa yake, mirungi iko pale. Sasa wewe ukishaingia tu, na maana mirungi itafichwa, kama uza bangi yake mwenyewe ataificha.
Hapo bado mwache, hapo mwache kasirike.
Sasa inakwenda mpaka mwisho, yani
Hasira hiyo haiwezi ikakuathiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
baraka za kumfanya mzee ukishakuja.
Hiyo ni hiyo sawa sana ile ya Ibrahim. Ibrahim alijadiliana babake kuhusu masanamu. Akayafanyia vitimbi chungu nzima. Babake alikuwa anakasirika, lakini hakusimama Ibrahim. Mpaka mwisho wakaamua kumfanyia waliotaka kumfanyia, kutaka kumchoma na nini na vitu kama hivyo. Hakusema kwamba ili masanamu mimi nikiyasema mzazi wangu anakasirika. Hiyo katika nini haiangaliwi. Jambo ambalo haliingii katika nasaha, haliingii katika uharamu kwamba unamzungumza mzazi wako jambo la haramu aliache. Ni jambo la kawaida, afu wewe unamsema kwa makusudi kumuudhi, hapo ndio itakuwa matatizo. Lakini kama ni jambo la unampa nasaha, akikasirika atakuwa amekasirika katika
Kuna suala la kuzuru mzazi, labda ameshatangulia mbele haki, ziara za kutembelea kaburini kwake, aliingia hapa katika ziara ya kumzuru mzazi,
Ziara ya makaburi ni ziara ya namna yake na ina malengo yake. Ziara ya kuzuru makaburi ni ziara ya kiibada ambayo ni ibada ambayo imewekwa kwa malengo maalum. Sasa unapozuru kaburi labda la mzazi, pengine ile athari inaweza kupatikana kubwa zaidi kuliko ukizuru kaburi la mtu ambaye usimjua. Lakini haiambiwi kwamba sasa wewe ni uweke utaratibu wa kila siku au kila wiki. Kuna utaratibu maalum. Lakini kama utakuwa unalizuru kaburi la babako kila unapopata fursa, kila unapopata muda, haikatazwi na inakubalika. Lakini sio la kulazimisha kwamba lazima yani uweke utaratibu maalum wa kuzuru, hapana.
bado inaweza kuwa sasa umeanzisha kijiibada chengine na watu wakawa wanaona kama kuna picha kama ya
Unaweza ukatengeneza kijiibada kingine hapo tukatoka nje ya mstari.
Baada ya suala la ziara, kuwatembelea wazazi, kuwazuru mara kwa mara, kuna suala gani jingine ambalo?
Kuna jambo linaungana hapo hapo, ziara na kuwahudumia.
Naam,
Kuwahudumia wazazi kwa kila unachokiweza. Wazazi wanahitaji huduma, na huduma wakati mwingine kuna huduma za lazima, afu kuna huduma za kimapenzi. Huduma za lazima ni yale mambo wanahitaji wazazi kila siku. Inawezekana mtoto kutokana na shughuli zako na kwamba wazazi wanakutegemea wewe, huwezi kukaa pale kuanza kuwahudumia wazazi, kwa mfano kumfulia baba, kumfulia mama, ukaamua kwa mfano ukaweka mfanyakazi anawafulia, anawapikia, anawafanyia mambo mengine ili wewe uweze kupata fursa ya kwenda kutafuta riziki ili ulete. Lakini sasa kuna ile kwamba upo nyumbani sasa, kuna jambo linataka kufanywa kwa ajili ya kumhudumia mzazi, upo nyumbani, lifanye. Hii ni huduma ya kimapenzi, kwamba kama ni huduma ya wajibu tayari ushawekea mtu ambaye wewe unampa pesa ile wahudumia wazazi. Hii ni huduma ya wajibu. Lakini kuna huduma ya kimapenzi. Baba anataka kusimama pale hajiwezi, nenda kamshike mkono nyanyue. Baba anataka sijui ale, nenda kachukue chakula. Hata kama mfanyakazi upo ndiye analeta chakula siku zote, siku hiyo upo wewe, nenda kalete wewe chakula.
Chakula cha mzazi kibebe mwenyewe.
Kama kuna nguo za mzazi hazijafuliwa, hebu zifue wewe leo. Mzazi ahisi kwamba unamhudumia, kwamba hata hili swala la kumwekea mfanyakazi ni kwa sababu tu ya nafasi wewe huna, vinginevyo kwamba ungefanya wewe mwenyewe vitu vyote. Kuna kisa kimoja nikisoma, yani kisa cha kuathiri sana. Kuna mtu mmoja, yeye ana mke, ana watoto na ana mama yake. Huyu mama alipata tatizo, ikawa akili zake kama zimevurugika, hajitambui. Mama anafanya vitu vya ajabu ajabu. Yule bwana aliamua kumhudumia mama yake kwa kila kitu, yaani hakutoa hata nafasi kwa mke wake, hakutoa nafasi hata kwa watoto wake, akawa anamhudumia yeye mwenyewe kila kitu. Mpaka wanasema kuna siku moja alikwenda naye hospitali. Walipofika hospitali, yule mama ikawa anasema sema maneno ya ajabu ajabu, lakini kila akisema maneno ya ajabu yule mtoto anamrudisha katika mstari. Ah, mama sijui tufanye hivi, sijui. Yaani maneno tu ya mazuri mazuri ya kumemeza mpaka mama yake pamoja na ule wenda wazimu wake, lakini mama anamsikiliza mtoto wake, anakwenda vile mtoto anavyotaka. Madaktari wakashangaa, wakamuuliza, huyu mama yako vipi? Ana muda gani katika hali hii na wewe ndiye unayemhudumia? Akataja miaka mingi, zaidi ya miaka 10, kwamba mimi mzazi wangu yuko hivi, na kutokana na hali yake hii sikupenda asimamiwe na mtu mwingine yote, nimependa nimsimamie mwenyewe, kwa sababu nahisi pia hata mke wangu hatomtendea haki, anaweza akamuudhi mamangu.
Anaweza aka
Kwa hiyo hali hii nimeamua kupambana nayo mimi mwenyewe.
subhanallah.
Sasa hivi ni vitu ambavyo Muislamu unatakiwa. Sasa kama utashindwa hivi, basi angalau katika baadhi ya vipindi kabisa unakusudia kabisa kwenda nyumbani, unakaa na mama, leta nguo zako mama nzifue. Mama anataka kufagia, unafagia wewe. Japokuwa wakati mwingine kwa mazingira, baadhi ya mazingira yetu, kijaribu wewe kufagia mama yupo, unaweza mama akakuchapa pia.
Nishakuchapa hizo watu wakakimbia bado, manake huyu Sheikh Muharram tunavyomjua naye mama anajua wewe ni shekhe, na alafu ghafla umeshika fagio watu waweza kukimbia.
Wafagia. Kwanza mama mwenyewe anajisikia tabu, anajisikia aibu kwamba mtoto wake mkubwa kama wewe unafanya kazi kama hii, yeye yupo. Yaani ni mazingira taswira.
Lakini almuhimu kinachotakiwa ni kwamba uonyeshe zile huduma.
Naam.
Kuna masala pia ya wazazi kuwa vijijini, Maona tukiacha tu masala ambao wako mjini labda waweza kuwafanyia hivyo.
Uonyeshe zile. Naam.
Wakati wengine mtu aweza kuwa umesafiri kutoka mjini umeenda za kijijini kwenda kumzuru wazazi wako. Watu wengine wanaona aibu kwa kweli ni mheshimiwa, ni mtu fulani ambaye anakaa mjini, kufika pale labda ukamkuta mathalani mzazi anaenda kung'oa miogo, na wewe ukachukua jembe kwa unang'oa muogo kumsaidia yule mzazi. Mwingine hata unaweza mkaongozana na yule mzee, mnaenda mzee ndo ambeba jembe, wewe uko nyuma una kitambi chako tu, huna wasiwasi. Sasa na wanawaambia shekhe usiwaache bwana.
Ni kweli haya ni mambo kusema kweli mtu anatakiwa ayaangalie. Yaani kwa ujumla ni kwamba ukifika kwa wazazi wako kuwa mtoto. Yaani ndio lugha nyepesi ambayo tunaweza tukaizungumza ambayo inaweza kukusanya mambo yote. Kuwa mtoto kwa maana ya mtoto. Usiwe mtoto baba wala usiwe mtoto mzazi. Yaani ukawa sasa wewe ndio umekuwa mzazi. Utembea na babako, baba ndio kabeba kila mizigo yote kwa sababu eti wewe ndio umenunua. Mmeenda sokoni, wewe ndio umetoa pesa, sasa baba amebeba jifuko kwa sababu umemnunulia miogo, basi abebe yeye. Hapana bwana. Wewe ni mtoto, kuwa mtoto ukifika kwa wazazi wako.
Nunua, beba mwenyewe.
Nunua, beba mwenyewe.
Mwache baba atembee hivi hivi.
Mwache baba atembee arushe mikono. Sababu yeye baba alikubeba wewe na mizigo. Wewe sasa hivi baba wala humbebi, wewe beba mizigo tu. Baba yuko enda sokoni huko amekubeba, huko amebeba kapu ya nini. Mama hivyo hivyo amebeba mzigo wa kuni huku mgongoni amekubeba wewe, na pengine kuna mdogo wako naye pengine, au kuna kaka yako, nyote mko katika nini. Sasa leo wazazi waache nao wa nini?
Jazakallahu khair Sheikh. Mimi nafikiri wakati ni ukuta.
Naam.
Ushatutupa mkono, nafikiri tukutane kipindi kijacho inshallah.
Ndio inshallah.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, tukutane kipindi kijacho. Kufikia hapa kipindi chetu kwa leo hakina la ziada. Inshallah nakusihi uendelee kuitazama Africa TV. Wabillahi tawfiq. Sheikh, asante sana.
Shukran jazakallah.
Jazakallahu khair.
يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد لك. يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد لك. كيف تغفو يا فتى التوحيد؟ هل هيأ الأعداء في الدرب الشرى؟ كيف تغفو يا فتى التوحيد؟ هل هيأ الأعداء في الدرب الشرى؟